ME TV. ME TV TZ Online.
Ukaguzi wa vyama vya siasa. Mheshimiwa Rais, nilibaini Chama cha Wananchi CUF kilipokea ruzuku kutoka serikalini ya kiasi cha shilingi milioni 369.38. Lakini chama hicho kilihamisha kiasi cha shilingi milioni 300 kutoka kwenye akaunti ya chama kwenda akaunti binafsi ya mwanachama na kiasi cha shilingi milioni 69 kilitolewa kama fedha taslimu. Hata hivyo, nyaraka za matumizi ya fedha hizo hazikuwasilishwa kwangu kwa ajili ya ukaguzi. Pia nilibaini kiasi kingine cha shilingi milioni 47 kilitolewa kwenye akaunti ya benki ya chama pasipokuwa na idhini ya katibu mkuu wa chama kama ilivyoelekezwa katika kanuni za fedha za Chama cha Wananchi. Nashauri mifumo ya udhibiti wa ndani ya Chama cha Wananchi CUF iboreshwe ili kuhakikisha matumizi yanazingatia kanuni zilizowekwa. Mheshimiwa Rais, matumizi yasiyokuwa na tija ya kumfidia mpangaji bila kufuata utaratibu shilingi milioni 60. Nilibaini kuwa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi ilimuondoa mpangaji bila kufuata taratibu. Matokeo yake mpangaji alionyesha nia ya kufungua kesi ya madai na kulipa fidia shilingi milioni 800. Hata hivyo, jumuiya ya wazazi ililipa kiasi cha shilingi milioni 60 kama fidia ya hasara baada ya mazungumzo ya kirafiki kufanyika na suala hilo kumalizika nje ya mahakama. Nashauri jumuiya ya wazazi kufuata vigezo masharti yaliyoainishwa kwenye mikataba ili kuondoa migogoro isiyo lazima itakayopelekea upotevu wa fedha kama hizo milioni 60.
Maeneo hayo viongozi walioko waliokabidhiwa madaraka na wanalipwa mishahara walikuwa wanafanya nini? Je, katika maeneo hayo hakuna wakuu wa mikoa? Katika maeneo hayo hakuna wakuu wa wilaya? Hakuna makatibu tawala wa mikoa? Hakuna madasi? Hakuna makatibu tarafa? Hakuna maofisa kata? Hakuna wenye viti wa vijiji? Hakuna mabalozi? Hakuna viongozi wa vyama mbalimbali including chama cha kinachotawala? Kwa nini ifikie wananchi wa kawaida wamelima mazao yao, hawalipwi fedha zao, viongozi wapo, wako ofisini, wana magari, wana simu, bilioni 8.8 ziwe zimeliwa za wananchi na sisi tupo. Siku moja nilimwambia waziri mkuu, na nataka niseme hapa kwamba waziri mkuu unatoka Lindi. Nimekuwa nikikusikia mahali pengine unakemea kemea vizuri sana. Kwa nini wananchi wa Lindi wadhulumiwe ufuta wa bilioni 1.2? Na wewe waziri mkuu upo na wananchi wa Ruangwa ni miongoni mwao. Hii ndiyo changamoto sisi viongozi tulionayo. Hatuwezi kila mahali panapotokea matatizo tunasubiri PCCB. Haiwezekani. Sisi viongozi tunafanya nini? Kwa nini tuwe na haya madaraka? Kwa nini mpaka chombo cha kushughulikia na rushwa ndio kiende kikafanye kazi na kuwarudishia wananchi pesa zao ambazo wamelima wao kwa nguvu zao, lakini wamedhulumiwa? Kwa hiyo mimi nawapongeza sana PCCB kwa kazi nzuri mlioifanya. Tena nafikiri hutakiwi kuwa kaimu, kuanzia leo wewe uko moja kwa moja kabisa. Kama umeweza kurudisha bilioni 8.8, utarudisha mabilioni mengine ambayo yanadhulumiwa kwa Watanzania. Umetimiza wajibu wako pamoja na chombo chako. Pamoja na kwamba wapo ndani ya chombo chako wabaya wabaya wachache, hasa huyu wa Kinondoni na watu wake wane. Ninajua hiyo issue naifahamu. Hapa hapa kama yupo hapa hapa ajue. Ndio ubaya wangu mimi, nachapa hapa hapa. Lakini kwa kweli taasisi hii imefanya kazi nzuri. Lakini nitoe wito, sisi viongozi Kuanzia mimi, makamu wa rais, waziri mkuu, wakuu wa mikoa, mawaziri, mpaka kule chini, tuendelee kutimiza wajibu wetu katika kudhibiti hizi dhuluma ambazo zinawagusa watu wadogo, hasa wakulima, wafugaji na wavuvi, ili siku nyingine TAKUKURU tutakapokuwa tumeituma kule ikakute kazi zote zimeshafanywa na viongozi walioko kule, kwa sababu wana madaraka yote ya kufanya hivyo. Lakini uamuzi wa kuanza kukagua mashirika ya umma, that's very good, na ndiyo maana umeokoa zaidi ya bilioni 1.4, si ndio? Kwa mashirika 10 tu. Sasa tuna mashirika mangapi yote yangekaguliwa hapa? Kwa hiyo hicho ni kitendo cha kizalendo, lakini ndio Utanzania. Ng'ombe ni wako, halafu unaleta mtu mwingine akuhesabie. Kwa hiyo mmefanya vizuri, na umezungumza kwamba mnahitaji angalau mpate ajira ya watu kadhaa kwenye professional fulani. Mlizungumza maengineer, ma architect na nani pamoja na specialized one 12. Nilikuwa naona kama idadi ya watu 25. Naibu waziri wa utumishi yuko hapa, kaajirieni hao 25 ili wakapate hiyo capacity nzuri, ili waweze kukagua maeneo yote, na mkatafute kweli ambao ni professional, lakini wawe na knowledge ya kukagua. Kuwa professional tu ukawa engineer haina maana unaweza ukakagua. Kwa hiyo mkafanya evaluation vizuri, muwapate wale. Kibali nimekitoa utumishi angalau cha watu 25 ili mkaendelee kutufanizia hii kazi nzuri. Ni kazi nzuri, asanteni sana maodita kwa kazi kubwa mlioifanya.
Kwa habari za kisiasa, za kijamii na matukio mbalimbali, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya MeTVTZ Online.